Kimetuumiza. Kwa nini tunaenda kutoa sare na Azam na kati sisi ni bora? Kuweza kumwomba msamaha, sawa, niweze kumwomba msamaha refa wa marefa, refa wa CAF, refa wa Afrika hii, katika miongoni mwa marefa 10, marefa 10 bora Afrika hii, pamoja na Arajiga. Mimi naipenda Simba kuliko hata wale viongozi ambao wako pale.
Mtazamaji wa Bongo Headlines, mimi naitwa Dickson George na karibu tuendelee kuzungumza michezo. Leo tuko hapa Tegeta, yote kwa yote ni kuja kuzungumzia michezo, lakini kuna mwanamichezo mmoja ambaye yuko mitaa hii, shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi, hivyo tumekuja kuzungumza naye. Tukumbuke baada ya ile dabi ya Mzizima kuna kauli nyingi tata ambazo zilileta utata katika ulimwengu wa soka hapa Tanzania bara, ikiwemo mashabiki wa Simba walizungumza kauli tata nyingi kadha wa kadha, akiwemo na huyu shabiki wa wekundu wa Msimbazi. Hivyo tunakuja kumhoji kuhusiana na yale yote ambayo aliyazungumza akienda kinyume na maadili ama kinyume na taratibu ama kauli zile za kisoka. Malaika, mambo vipi?
Aise, mambo ni poa.
Mzima kabisa.
Kiafya mimi niko vizuri.
Baada ya dabi ya Mzizima tumeonana kwa mara nyingine.
Ni kweli, maana baada ya dabi kumalizika hatujaonana, tunaonana leo. Ni kweli.
Hivi kwa nini mashabiki wa Simba hampendi kufungwa?
Siku zote duniani timu bora haipendi kufungwa. Yaani timu yote bora duniani, yaani ikifungwa mashabiki wanachukia. Kwa nini tunafungwa sisi bora?
Bora afu mnafungwa. Hicho ndo kinachowaumiza.
Hicho ndio kitu ambacho kwamba sisi kimetuumiza. Kwa nini tunaenda kutoa sare na Azam na kati sisi ni bora?
Ni bora kuliko Azam.
Sio Azam, ni bora kuliko timu zote, kuliko vilabu vyote nchi hii sasa hivi. Simba ni bora sana. Yes.
Inawaumiza sana pale mnapopata matokeo mabaya au matokeo hasi.
Inatuumiza na inaendelea kutuumiza, inazidi kutuumiza. Kiuhalisia tumeumia sana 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 hadi kufika dakika tumeumia sana.
Kwa nini mara nyingi mnaonekana mkiwa na kauli tata sana, hasa mkiwa mmepata matokeo mabaya? Ikiwemo wewe Malaika umenukuliwa kwa kauli tata.
Ni kweli. Kwanza nashukuru sana Bongo Headline kwa kuweza kunitembelea. Nimeshukuru sana maana nilikuwa natamani nipate fursa hii ya kuweza kuomba msamaha. Maana maneno ambayo nimeyatoa kwa sababu ni maneno ya ilikuwa ni hasira, ilikuwa ni maneno ambayo ni jazba kubwa baada ya kutokea matokeo sio sahihi ambayo kwamba mimi nilikuwa nayatarajia. Kwa hiyo baada ya pale wakati naojua nikatoa maneno ambayo si rafiki. Maneno hayo yalinitoka tu, yani yalinitoka tu. Sio kwamba nilikusudia, hapana, yalinitoka kwa sababu mimi ndio mwana Simba ambaye naipenda Simba kweli kweli. Kwa hiyo nitumie fursa hii, ndugu mwandishi wa habari, kuweza kumuomba msamaha. Sawa, niweze kumuomba msamaha refa wa marefa, refa wa CAF, refa wa Afrika hii, katika miongoni mwa marefa 10, marefa 10 bora Afrika hii, pamoja na Arajiga. Kwa hiyo mimi naomba radhi kupitia media hii ya Bongo Headline. Malaika wa Simba, naomba radhi kwa yote ambayo nimeyatenda kwa wewe refa Arajiga. Naomba sana Arajiga unisamee, mimi nimekosea, nimeteleza tu. Au Waswahili wanasema kwamba ulimi hauna mpupa.
Ulimi hauna nini?
Eh?
Ulimi hauna nini?
Ulimi hauna mpupa. Hujanisikia?
Sio kwamba ni mfupa, Malaika.
Hivyo kama ulivyosikia. Hivyo kama ulivyosema wewe kwamba nimeteleza. Kwa hiyo ninaomba sana nisamehewe. Ndugu mwandishi wa habari akasema kwamba ulimi hauna mfupa. Kwa hiyo mimi naomba sana radhi Arajiga, naomba unisamehe. Ni mchezo ndani ya mchezo, na kutokana na kuomba radhi Arajiga na TFF, viongozi wote wa TFF, mimi Malaika wa Simba naomba radhi. Lakini bila kusahau pia naomba TFF, ni kwa sababu huyu ni marefa wa marefa, miongoni mwa refa bora Arajiga. Naomba Arajiga mechi ya tarehe 8, naomba kabisa wewe Arajiga simama paka katikati, wewe ndio uwe refari wa kumaliza mchezo tarehe 8.
Awe Pilato wa kuhukumu.
Yani yule Tarehe 8 na kuomba Arajiga uweze kuwa Pilato, uweze kuwa mwamuzi wa waamuzi. Maliza mechi ya tarehe 8. Mimi Malaika wa Simba nimeshaomba radhi na nimeomba radhi sana na nakuomba radhi sana, nipo chini ya miguu yako. Nataka nipige magoti.
Mnanukuriwa sana mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi, kauli zenu nyingi kuwa tata. Sio wewe tu, lakini kuna wengine pia matamko kadha wa kadha yameshatoka, kama kwenye tawi lake pia wanasema wameshamtoa kuwa msemaji wa tawi, namzungumzia Dr. Mo. Mnanukuriwa kuwa na kauli tata nyingi. Mnajiamini kupitiliza, kile kinachotokea uwanjani kinakuja kuwapa mshtuko mkubwa. Ni nini hasa ambacho huwa kinawapelekea mnakuwa hivyo?
Kwanza lazima ujue kwamba mchezo wa mpira ni mchezo wa furaha, ni mchezo wa matumaini, kwamba asilimia, nimesema mwanzo, timu yoyote ikiwa bora, inapoingia uwanjani lazima inajua itachukua matokeo ya pointi 3. Hasa anapokutana na mwenzake ni mbovu, kwa sababu Simba tumekutana na Azam. Azam ni timu ya kawaida sana, anafungwa na Pamba, Pamba anamfunga. Sio nzuri eh? Alafu leo hii eti Simba nishindwe kumfunga Azam. Maana yake nini? Kwamba tunapata maumivu. Na sisi ndio miongoni mwa mashabiki ambao tunapenda Simba. Mimi Wallahi tunabillahi.
Mbali sana.
Ndio haya ndio uamini kwamba mapenzi niliyokuwa nayo mimi naipenda Simba kuliko hata wale viongozi ambao wako pale.
Naipenda Simba kuliko viongozi walioko Simba.
Yes. Mimi naamini wale ni viongozi, lakini mimi ndio mwana Simba. Mimi naipenda Simba kweli kweli. Ile mechi ya Azam nimetoa tu sare, nimekaa siku mbili, nimekula hapa sasa hivi. Siku mbili mzima nimekaa bila kula.
Siku mbili.
Yes.
Maumivu wewe unaumia.
Napata maumivu makali na
Tuelekee Simba sasa hivi ana mchezo wake dhidi ya Coastal Union, ambao Coastal Union katika duru ya kwanza mlitoa naye sare pale uwanja wa KMC Complex. Mnaenda kukutana naye akiwa ameweka kambi yake Arusha kule, kama tunavyojua uwanja wa pale Tanga bado uko kwenye matengenezo. Kwa hiyo ameweka kambi kule Arusha. Huo ni mchezo mwingine. Unautazama vipi? Ni timu ambayo mlisare kwenye duru la kwanza. Wewe kama shabiki wa Simba unaitazama vipi huo mchezo?
Kwanza mchezo utakuwa ni mgumu. Kama raundi ya kwanza tumetoa naye sare, na raundi hii kwetu itakuwa ni mchezo mgumu, ni miongoni mwa michezo migumu kwa sababu za msingi. Tayari Coast wale sio Coast wale ambao tuliozoea sisi. Wale Coast sasa hivi wana nembo ya Jiboost.
Nembo ya Jiboost.
Jiboost. Na ukiona timu yoyote ina Jiboost, basi ujue hiyo timu hiyo tukikutana na Simba kwetu ni hali mbaya. Maana Jiboost maana hiyo ni energy ya GSM.
Kwani Azam walikuwa na hiyo nembo ya Jiboost?
Sasa ni Azam ni timu ambayo kama miongoni mwa timu tatu bora katika nchi hii. Ni Azam pia yupo. Baada mnyama Simba, anayefuata Yanga, anayefuata ni Azam.
Muongeze wanne.
Hatuna wanne nchi hii.
Muongeze wanne hayupo.
Nani wanne?
Singida umuone huko?
Sasa Singida si ndio GSM hao? Singida si ndio Jiboost hao? Ndio nazungumzia hayo. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba ni mechi yetu ya tarehe 1 kiuhalisia siku ya Jumamosi, kwamba sisi Simba ni mechi hiyo itakuwa ni mechi ngumu kwetu, na nasema mechi itakuwa ni ngumu kwa sababu ni tayari wale sasa hivi washakuwa chini ya Jibusi GSM.
Lakini nimekuuliza kwamba Azam nao wana nembo hiyo.
Azam hawana nembo hiyo. Na hapa tunazungumzia, umeniuliza swali juu ya mechi ya Coast. Tuzungumzie Coast kwanza.
Kwa maana umetoka kucheza na Azam lakini umepata alama moja pale na hisia nyingi sana zimeibuka kwenu mashabiki. Sasa hivi mnajifichia kwenye kivuli cha GSM. Kwa nini GSM?
GSM ni kwa sababu GSM ameweza kuwekeza katika timu nyingi katika nchi hii. Sasa timu yoyote ambayo amewekeza GSM, na wakati huo GSM ndiyo tajiri wa Yanga Africa. Sawa, maana yake kwamba tunapoenda kukutana na Simba ni lazima timu yoyote kwetu iwe ngumu. Nimekuambia Azam ana nembo ya Jiboost, lakini Azam ni miongoni mwa vilabu bora katika nchi hii. Kwa hiyo sasa tunakutana na Azam, na ndio maana inaitwa dabi la Mzizima. Je, tunacheza na Coast, inaitwaje mechi? Ni dabi hiyo? Sio dabi. Kwani maana yake ni mechi ya kawaida, ni timu ya kawaida, ni miongoni mwa timu ndogo. Sawa, lakini kwa sasa hivi tayari wamepewa mzigo.
Kama walivyopewa mzigo watu wengine, wamepewa mzigo na ule mzigo utaenda kutusumbua akili. Nikwambie kitu kweli, wana Simba wote, mashabiki wa Simba, tujiandae mechi ya tarehe 1, tujipange kweli kweli. La hasha, tunaweza tukasale.
Che Malone Fondoh hatakuwepo kwenye kikosi kulingana na majeraha aliyoyapata kwenye Mzizima Derby. Unakionaje kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuelekea kwenye hiyo mechi ya tarehe 1 ya Coastal Union?
Che Malone amepata majeraha, sio shida. Sawa. Hata mechi iliyoisha alipata majeraha baada tulikuwa tumefunga goli moja, sawa. But baada hapo tukaendelea na mchezo. Wapo vijana ambao wenye uwezo mkubwa, nafikiri kwamba wanafahamika, sawa, na waliingia kijana akasaidiana na Hamza na game likaenda vile vile. Hatuna shida dhidi ya Che Malone, tuna usajili wa kutosha, tuna mabeki wa kutosha. Sema sasa tujiandae kisaikolojia, Simba tujipange kweli kweli. Mechi ya tarehe 1 Coast kwetu mechi ngumu sana. Mimi nakwambia kweli.
Mara nyingi mnaonekana mkilaumu waamuzi, mkilaumu GSM. Nikukumbushe game na Namungo. Namungo naye amezaminiwa na GSM ama sivyo?
Anajibu sio yule.
Lakini mlipata ushindi.
Unaona ushindi ambao tuliopata? Tumepata ushindi kwa penalty.
Kwani penalty sio sehemu ya mchezo?
Unaona penalty, tumepata penalty takriban 3, tukashinda 2, tukakosa 1. Gol na, lakini katika magoli matatu, goli ambayo tumefunga katika move ni goli moja tu. Zidi ambaye kafungwa nani? Amefunga Mukwala.
Ina maana kwamba mchezo ulikuwa mgumu kwenu.
Kwa ni mchezo ulikuwa ni mgumu, na ndio maana palitokea na makadi yasiyokuwa na formula, lakini pia ni mchezo baada ya kumalizika umekuwa ni miongoni mwa mchezo ambao umezungumziwa sana, mchezo dhidi ya Simba pamoja na Namungo.
Tutarajie na mchezo wa Coastal Union na Simba utazungumzwa sana vile vile.
Na kwa jinsi ninavyoangalia na ninavyoona kwa mwelekeo huu, hata mchezo wa Coast hapo tarehe 1 na baada ya kumalizika, ni kwa sababu Simba tunahitaji matokeo ya alama 3, si vinginevyo. Yaani kwamba tumesare na Azam. Yaani kwamba sasa hivi kuelekea tarehe 8 mechi inayofuata ya Coast, yani Coast kwamba hata apewe milioni ngapi, hata komae, hata komae, hata komae sana, mwisho siku atageza tu.
Ushindi lazima.
Yaani kwamba hiyo mechi hata komae, hata komae, lakini mwisho wa siku atalegeza tu. Yaani yule kulegeza atalegeza na kupigwa atapigwa, ila wana Simba lazima tujipange kwa kila kona. Tujipange kwa marefari, tujipange kwa wachezaji, na tujipange kwa ajili ya upande mwingine wa pili. Maana hiyo mechi sio mechi ya kitoto. Majirani zetu sasa hivi kwamba wapo wanakesha na hili jua hili wanakaanga. Wewe ukimwona mtu amekaa juani anasoma dua na jua hili hapa masaa matatu mzima. Hiyo sio ya kawaida hiyo.